Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hello Tanzania, hello HBTV supporters, lakini hello kwako pia wewe ambaye sasa hivi unaweza ukawa unatamani labda kufanya chochote kwa ajili ya siku hii. E bana, kama ulikuwa haufahamu tu, leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 12 2019 na ni siku ya Jumanne, lakini ndani ya tarehe hii bwana, kila mwaka huwa tunasherehekea, huwa tunafarijiana, yani ni siku ya watu wenye ulemavu duniani. Na leo tumekuwa naona nimepata watu wengi, nimepata kusikia asubuhi watu wakitoa maoni yao ya kwamba bwana, inatakiwa tuwe tunaangalia labda ujue daktari kama daktari anaweza yeye akafanya tu kazi ya kwamba yes it's okay, labda hauna mguu hauna nini, basi anakuandikia tu pale unatakiwa upate gongo, upate kitu fulani, lakini kiuhalisia vile vitu vina bei kubwa sana. Yaani unampa mtu jukumu zito ambalo mwisho wa siku sio kwamba umemsaidia, bali umezidi kumwangamiza na kumdidimiza. Hivyo hata kama umeshauri, ni bora tuangalie njia nzuri ya kufanya ili tu kuweza kuwasaidia hawa watu. Unapomwandikia basi ya kwamba unahitajika upate kitu fulani, basi umwangalizie na namna ya kukipata kile kitu. Lakini pia leo tumekuwa na Haji Manara. Haji Manara yeye bwana, kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha yake hii ya kuna watu hapa watatu, lakini pia naona mtu wa mwisho huyu ambaye anaonekana kuwa mdogo kuliko wote ameshikilia, nadhani ni mbwa huyu. Alafu kuna mwingine hapa amekaa kwenye ile wheelchair, na kuna mwingine pia huyu mdada hana mkono, yeye amefanya kama kuvishwa mkono fulani hivi wa chuma. Alafu juu ya picha hiyo pakawa pameandikwa ni siku ya watu wenye ulemavu duniani tarehe 3 Disemba. Caption ya Haji Manara bwana ilikuwa inasema ya kwamba Mungu katuumba wanadamu kwa vile alivyotaka na wala hakosi. Wapo wengi waliokamilika kimaumbile na wapo wasiokamilika. Hawa wote ni waja wake Mola. Moja ya jaribio baya kwa Mungu ni kumdhihaki yeyote kisa yeye ni mlemavu. Kinachokuja kwako ni kubariki ulemavu wako siku zote za usoni na pengine kwa kizazi chako. Tumuombe Mola atujalie kuwa wenye imani kwake. Akawa hapa amewatagi watu ambao yeye ndo alidhamini picha hii, lakini pia wamedhamini posti hii nadhani. Alafu kuna watu mbalimbali ambao walikuja hapa kwa ajili ya kumpongeza labda Haji Manara alichokifanya. Naona hapa kuna huyu Katabizi amesema amina, kuna mwingine ameshukuru pia, mwingine amina Simba Boy. Lakini kuna huyu hapa amesema yeye anaitwa Abla_Isa, kasema kabisa, kakaangu, hatujaumba tumeumbwa. Huwa nashtuka kusikia mtu anacheka kilema. Wote waja wake Allah na binadamu wote ni sawa. Mwingine akashukuru, mwingine amina. Amina zilikuwa nyingi sana, na mwisho naomba tu niseme amina thumma amin. Na katika hivi vitu pia nimeweza kujifunza vitu vingi sana kiukweli. Ujue unapopita barabarani unakutana na mambo mengi sana. Nikijaribu kufikiria maoni ya watu ya kwamba hata madereva wa usafiri wa kijamii, hebu wawe wanawatupia jicho basi hawa watu ambao wanakuwa na ulemavu, kuweza kuwasaidia ni kiasi gani wanaweza kuwasaidia. Labda sio unamuona kwa kuwa ni mlemavu unamuacha. Jamani, tuwe na moyo wa upendo, tuwe na moyo wa kupendana sana sana sana, na tuwe na moyo wa kuheshimiana katika kila hali. Mimi naitwa Faith Diva na hapa ni HBTV. Usisahau tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini pia kwa wewe ambaye una tatizo lolote lile, labda kasoro yoyote ile, mimi sioni kama ni kasoro, lakini kuna tofauti kidogo na mtu ambaye unamtazama na kujihisi mpweke, basi ondoa shaka, sisi wote ni wamoja. Hakika Mungu alituumba kwa usawa mkubwa sana. Mimi nawapenda sana sana na Mungu azidi kuwabariki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.